Huu mwamba anatisha, hatari, mikosi mingi, watu wanakwenda kuzindua jezi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Sisi ndio zetu, twende ndani tukazindue jezi, twende ndani tukazindue uzi wakati wa timu faida.
Mtazamaji wa Wolves Sports Media, hapa tupo katika jengo la Sunderland Tower maeneo ya Kinondoni, na hichi unachokiona ni jezi mpya za kikosi cha Simba kuelekea katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika 2024 2025. Na hapa tupo ndani ya jengo hili na hizi unazoziona ni jezi za mnyama ikionekana hapo nyekundu, nyeupe pamoja na blue kama ilivyo kawaida. Ndio jezi ambazo mnyama anakwenda kuzitumia katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho 2024 2025. Ni jezi gani ambayo imeweza kukuvutia zaidi? Natumaini mpaka hapo wewe utakuwa umeshakwisha kuiona. Tupo humu ndani ya jengo la Sunderland tukiendelea kukuonyesha jezi hizi ambazo mnyama ndizo ambazo atakwenda kuzitumia katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika 2024 2025. Kumbuka Simba ndo mwakilishi pekee kutokea hapa nchini Tanzania katika michuano hiyo msimu huu 2024 2025. Na hizi ndizo jezi ambazo mnyama ataweza kuzitumia. Wameweza kuzizindua majira ya saa 4 kamili hivi za asubuhi maeneo hapa ya Kinondoni katika jengo la Sunderland. Hebu niambie ni jezi gani ambayo imeweza kukuvutia zaidi katika jezi hizi tatu, nyekundu, nyeupe au ya blue? Ipi ambayo imeweza kuvutia? Hii ni Wolves Sports Media.